Okay, mbele yenu niko na Jobless wa Taifa kwenye series ya Kombolela. Mambo vipi?
Aise, niko poa.
Unajisikiaje siku ya leo kuwa moja wa washiriki katika tamasha hili la tuzo za filamu Tanzania?
Mimi ni mdau kwa sababu toka tuzo za kwanza nakuja. Kwa hiyo hata hivyo walivyosema kwamba tuje, basi na mimi nimekuja. Nashukuru.
Unajisikiaje pia Kombolela kuwa moja ya kinyang'anyiro kwenye hizi tuzo za 2025?
Nikuonyesha jinsi gani tumeweza kupambana, tumeona jinsi gani kwamba watu wametupokea. Kwa hiyo sasa ni wakati wetu sisi na sisi kuachieve kama tunaweza tukapata chochote.
Unafikiria tuzo hizi za filamu wewe unagombania kinyang'anyiro cha maybe best actor kwenye hizi tuzo, unaambia nini washiriki wako, wadau wako waliopo nje?
Kama jina langu litatoka kwenye nominee, basi mimi naomba wanipigie kura at least na mimi nipate tuzo mwaka huu. Yes.
Kama mlivyomsikia Kobis aka Jobless wa Taifa anasema hivi, kama jina lake litakuwa moja ya nominated kwenye tuzo hizi za filamu 2025, anaomba sana apigiwe kura na pia ili muweze kumfanikishia aweze kuwa moja wa muigizaji bora wa 2025 katika series ya Kombolela. Hongera sana.
Mimi nashukuru na nyie pia.
Unaambiaje pia watu ambao wako nje huko ambao siku ya leo hawajapata fursa ya kuja ila wanatamani kuja na ukizingatia ni bure kabisa?
Mimi ningependa waje kwa sababu hiki kimvua kimvua kilichokuja leo ni baraka tu. Kwa hiyo watoke waje kuangalia, kuna vitu vingi, kuna mabanda mengi ambayo yanahusiana na tasnia yetu. Kwa hiyo vitu vingi wakitaka kujua kuhusu ya tasnia kwa ujumla, basi ni vizuri wangejitokeza waje kuangalia. Kiukweli ni jambo zuri sana ambalo wamelifanya serikali.
Kama mlivyomsikia anawasisitizia mje mjiconnect, mje mburudike na pia mje muelimike. Sisi hatuna mengi ya kusema, tunakushukuru sana siku ya leo.
Asante sana. Nashukuru pia.
Asante.